Tuna shida ya makusanyo ya fedha na namna zinavyotembea mpaka kwenda kwenye matumizi ya wananchi. Halmashauri mnashindwa kutekeleza, si kwamba mpate fedha, mnapata fedha, lakini fedha zenu haziendi kwa wananchi. Kama kule vijijini mnakusanya bilioni 3, niambie kama mna mradi wowote wa milioni 200 wa pamoja? Hamna, hamna. Na niliwaambia siku ya alert, Mheshimiwa Mwenyekiti, mnajua kwamba mnakusanya fedha nyingi sana, mnafanya kazi ya kuipongeza serikali kuu, safi sana, mmejenga vituo vya afya milioni 500 tu, lakini halmashauri zinakusanya bilioni 3, bilioni 4, nyingine bilioni 12, hakuna kituo cha afya hata kimoja. Fedha zinaenda wapi? Kula tu. Hatuwezi kukubaliana nayo. Si hapa Malinyi, huko Ulanga, Kilosa na kote napita, na nitashughulika na kila mmoja kwa utaratibu huu. Kwenye mapato tuko makini sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wako huu halmashauri nyingi zina skendo ya mapato, na mimi ninapita huku kote, nitashughulika na kila mmoja
Ile sauti tuliunda kamati maalum ya mkoa.
pamoja na kamati yako, nitashughulikia kabla ya kamati yako. Sasa kwa sababu tumesema huwa hatuchelewi kushughulika na watu, Francis Ndulane, rudisha milioni 5 haraka sana mpaka napomaliza ziara zote zimeshaingia benki na nipate slip. Linus Julius Mdemu, rudisha milioni 2 zetu nipate slip kabla sijamaliza ziara kesho kutwa. Hela ndogo ndogo hizi. Reina Mrema, mhasibu mapato ambaye sasa amehamia Kilombero, yupo? Wewe unasimama kazi kwa sababu umechukua milioni 298, viwanja 60, milioni 298. Wewe unasimama kazi. Na tutakuja kufanya uchunguzi wa kina huko huko Kilombero. Huyu Haile Njitango ambaye ni mweka hazina na sasa yuko Chunya, arudishwe kutoka Chunya aje hapa tena, na namsimamisha kazi. Ali ambaye alikuwa amechukua milioni 73,778,000. Kwanza arudi hapa na msimamisha kazi yake na atulipe fedha zetu. Katibu tawala ananukuru hiyo ili umwandikie katibu tawala mwenzio kule.